Akasema mimi nilipigwa usiku, baada ya kupigwa usiku na kuja asubuhi kuangalia mtoto wangu aliyekuwa anasema ana madonda, naambiwa mtoto amepelekwa Maweni. Muda wanaleta mwili, wanafikishia ndani, wanafunga. Sijaonyeshwa mwili kuanzia jana, kuanzia leo mpaka dakika hii sijaonyeshwa mwili. Sasa kuna nini? Sisi kama ndugu hatujaona mwili ukoja, hatujaambiwa kwamba jamani, njoni muangalie mwili uko hivi na hivi, au njoni tusaidiane, au tufanyeje. Hakuna, ni kimya, ni kimya, wanapita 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 wanapita. Tukasema ni sawa, tukaungana sasa, tukaa kama watu wanne au watano, tukaenda tukasimama mlangoni, tukagonga hodi, hakuna kuingia. Hasa ile kugeuka, akakuta tuko na binti yetu sasa, huyo mama mfiwa alitoka kule kule akasema, kwanza kama huyu hawezi kabisa kuingia kuangalia mwili. Nina matatizo naye, amenipotezea 400,000. Hafu leo aingie kuangalia mwili. Nikasema 400,000 amepoteza, hizo 400,000 na mwili mbona ni vitu tofauti? Kama ni kupoteza hizo 400,000, sisi tushughulikie la mwili. Tukimaliza la mwili, tukae kikao, tusikie hizo 400,000 ziliendaje. Hapana, sitaki mbwa yeyote asimame hapa mlangoni. Mbwa anayejiamini yeyote afungue mlango aingie. Tukaona makubwa. Nikawakusanya hawa wadogo zangu na wajomba mtu, nikasema jamani, yasiwe makubwa, sisi twende tutulie. Mimi ni shangazi yake na mama mfiwa. Jana nimepata taarifa saa 6 nikiwa shamba,
Saa 6 usiku.
saa 6 mchana, tukiwa tumepigiwa simu na baba wa mama mfiwa. Tulivyopigiwa simu na baba wa mama mfiwa akasema nendeni mlole, mama Virini amefiwa na binti yake Virini. Tukawa tunashangaa. Tukasema kweli aliugua lini? Sisi tumefika tumelia, tumekaa pamoja na mfiwa, tukatulia. Tumekaa tunaona mkwe wetu anatupita, anaingia, anatupita, anatoka, anatupita. Tumekaa kama saa 10 na saa 1 jioni. Tukaanza kuelezana na wenzangu hapa. Mbona wanatupita kama genge, hata kutusema karibuni jamani, sisi nyie mmefiwa na sisi tumefiwa, njoni muone mwili, mtoto wetu amepatwa na hili, hamna naye tuambia. Basi hapo hapo sisi tukawa tumetulia. Mjomba wa mama mfiwa akatuita akasema hivi, mbona wanatuangalia kama wanjiani, hawatuthamini, hawatukaribishi vizuri, wanatupita utafikiri sisi ndio tumefanya hilo tukio. Nikawaambia hapana, tulieni, tuangalie kinachoendelea. Tumekaa asubuhi tukasema hapana. Tulivyoona heka heka zinaanza kama za kuosha mwili tukasema hapana, hawawezi wakaosha mwili na sisi wa upande wa mwanamke hatujaona hata mwili wa mjukuu wetu, hatujaona hata mwili wa mtoto wetu. Twende tumuombe yule baba, twende tuingie na sisi tuone mwili.
Wakati mwili unachukuliwa kutoka hospitali kurudishwa nyumbani mlikuwepo?
Tulikuta mwili umeshatoka hospitali jana hiyo hiyo umo ndani. Nani huyo? Tukasema ni sisi, tunaomba na sisi tuingie tuangalie mwili. Muangalie kwanza mkwe wetu sasa, ambaye ni baba wa marehemu. Hakuna kuangalia. Mnakuja kuangalia nini? Bado anaombewa. Mimi wa kwanza nikasema, kuombewa jana tumekuta anaombewa. Usiku wote anaombewa. Mchana wote anaombewa. Jamani, na sisi kama ni maombi, tunaweza tukaweka hata maombi mawili matatu, tukaombea mwili na sisi tukamwombea marehemu. Hawezi kwenda kuangalia mama yake. Mama yake hawezi kwenda kuangalia mwili. Nikasema lakini sio vizuri, mtoto wake wa kuzaa, kwa nini asione mwili? Sasa walivyomkamata yule mkwe wetu, wakampoza, wakampeleka uwani, akatulia. Nikabaki na binti yangu mimi, huyu msengezana wangu. Nikasema kulikoni mpaka wewe unakataliwa kwenda kuangalia mwili wa mtoto na ni mtoto wako, kuna nini? Ndio akasema shangazi, yeye aliniambia nimepoteza 400,000, lakini nilimuonyesha kabisa jinsi tulivyotumia hizo 400,000. Akasema haiwezekani, utaenda kwenu.
Ukaleta hizo 400,000. Siwezi kukubali 400,000 zipotee. Nikasema sasa 400,000 na mtoto vipi? Simngeyaacha. Akasema nimepigwa usiku nikalala kwa bwana mdogo, na kuja asubuhi kuangalia binti yangu aliyekuwa anasema na madonda kooni, nakuta damu zimetapakaa hapo sebuleni.
Akalala kwa bwana mdogo ambaye ni nani?
Shemeji yake.
Okay, mdogo wa mume wake ambaye anakaa hapa jirani.
Nasikia sijui anakaa wapi huko.
Okay.
Basi nikasema sasa kama ni hivyo, kisa cha hela hakilingani na mtoto, hayo ya hela mngeacha kwanza, sisi tukashughulikia umwili tukazika. Hela ni mambo yanayosemeka, tukayasema baadaye. Kama ni kulipa basi tutafute jinsi gani ya kulipa, lakini tutalipa tukiona kwamba labda zimekuangukia, lakini kama sheria itafuata mkondo hatuwezi kulipa hizo hela. Akasema mimi nilipigwa usiku, baada ya kupigwa usiku na kuja asubuhi kuangalia mtoto wangu aliyekuwa anasema ana madonda, naambiwa mtoto amepelekwa Maweni. Muda wanaleta mwili wanafikishia ndani, wanafunga. Sijaonyeshwa mwili kuanzia jana, kuanzia leo mpaka dakika hii sijaonyeshwa mwili. Sasa kuna nini? Ni hizo hizo 400,000 ambazo zimesababisha mimi nisione mwili wa mtoto.
Na kabla ya hapo, kwa mujibu wa mama, tofauti na madonda, labda mtoto alikuwa anaumwa kitu kingine au alikuwa anasumbuliwa na kitu kingine?
Jamani, mimi nimemuuliza, alikuwa anasema anatoka shule anawapikia watoto hata Jumanne. Jumatatu alisema madonda, lakini aliwapikia watoto. Jumanne amewapikia watoto. Usiku sasa ndio kikawaka ngumi humo baba na mama, ndio mama kutoroka kwenda. Alivyorudi asubuhi Jumatano anakuta mtoto wake ameshafariki, anaambiwa mtoto wako amefariki, wamepeleka Maweni. Hasa ghafla akasema mwili umebaki mochwari. Dakika tena wakarudi wakachukua mwili ukafikia ndani, hakuonyeshwa mwili. Hasa tunajua penye watu, sisi tumekaa pale hasa jamani, hata kuonyeshwa mwili mtoto ni wa kwake, ikoje hii? Basi ndio baadaye nikawaambia jamani, acheni vyote vikue, sisi twende. Tukasikia humo ndani kwanza tukaambiwa twende kwenye ibada. Sisi tukaja tukakaa kwenye ibada. Nikasema hivi, mimi hata wakifunua siwezi kuangalia tena. Roho imesha kinahi, siwezi kuangalia tena mwili. Kama ni kupata faida tumepata, kama ni hasara tumepata. Sasa tunagombania kijiti wakati kimesha katika, hatuwezi tukagombania maiti. Sasa wamefanya ibada, wamemaliza. Walivyomaliza ibada wakasema wanafunzi waanze kuaga mwili, ila sanduku halikufunguliwa. Wakaweka picha. Picha yenyewe ya darasa la 7, mtoto amekufa ana form 3. Basi wameaga picha, wameaga, wakafata wanaume, wakafata sasa wanawake. Sasa inafata sasa familia. Familia tumesha kuwa na nyongo, tumeshaumia. Sasa tumeumia, tunakwenda kuaga nini? Picha kama ni picha tuko tunaiona, tunaenda kuaga nini? Tukasema sisi hatuagi. Tukaenda, wakasema sasa tunaenda mararoni. Wakapeleka sanduku, nikamuinua msengezana wangu, nikasema njoo twende tukazike mtoto wako. Akawa nalia, tunalia wote tunaenda. Tumefika pale kwenye gari, wajomba wakasema hapana. Hakuonyeshwa mwili. Yani hakuna lolote lililofuata juu ya mtoto na yeye wala na baba. Anakwenda kuzika nini? Anazika nini ndani ya sanduku wakati hakuona kitu kilichomo ndani ya sanduku? Asiende. Wakamrudisha. Nikasema hapana. Baba yake ambaye ni baba yake na mama mfiwa ananipigia simu, yuko Dar es Salaam, anasema, ambaye ni kaka yangu, anasema dada, wewe usiache kwenda kuzika mjukuu wako, fata, nenda ukazike.
Ambaye ni kaka
Nikasema ni sawa, hatuwezi kuzira wote, tunazira nini sasa? Kama ni kuomba tumeomba, tunazira kitu gani? Tukashikana na hawa wadogo zangu, sisi tukaenda tumezika, tumerudi. Tunarudi, tunafika hapa hawapo, wameenda sijui polisi sijui wapi. Ndio maana tumekaa kama yatima, hatujui tushike mti gani, hatujui tufanye nini, tumekaa tu tunasubiri.
ambaye aliyeenda polisi ni mama wa marehemu. Labda umepata fununu ameenda kushtaki nini au kuripoti nini?
Sijapata fununu yoyote mimi, nimefika nakaa tu hivi nasubiri anakuja, jicho liko barabarani, anakuja simuoni, anakuja simuoni.
Au yeye amewekwa ndani yeye mwenyewe sijui. Nimekaa tu natoa macho kama bundi.
Ilikuwa mishale ya saa 11 siku ya Jumatano, alfajiri ya Jumatano. Nilipigiwa simu nikiwa nyumbani, naishi Kilimahewa. Nikapokea taarifa kwamba mwanenu mpaka dakika hii hali yake ipo mahututi. Nikawa nimejiandaa, wakati naelekea kuja huku nikaambiwa tumeelekea Maweni. Nikawa nimechukua usafiri, nimegeuza, nimeelekea Maweni. Baada ya kufika Maweni nikakuta gari imeelekea moja kwa moja mochwari. Baada ya kuwa imeelekea mochwari, swala la kwanza kumuuliza wale wahusika pale reception, niliuliza kwamba kwa nini umepeleka mwili kwa moja kwa moja mochwari na kati hujafanyiwa uchunguzi? Wakanijibu kwamba waliomleta wamejiridhisha kwamba kafariki.
Ambaye waliomleta ni nani?
Waliomleta hapa ni majirani akiwemo na nani na baba yake. Ila baba yake alikuwa ishakuwa tayari na taharuki, kichwa chake kilikuwa hakipo sawa kulingana na mtoto jinsi alivyodondoka mikononi mwake kudondokea chini. Mimi nikawa nimefika pale. Baada ya kufika pale nikawa nimeelekea wapi? Mochwari. Nikamuuliza yule mhusika wa mochwari, kwa nini umepokea mtoto kuja mochwari ingali hajafanyiwa vipimo vya aina yoyote? Akanijibu kwa hapa tunahitaji kufanya nini? Kufanya uchunguzi. Nikasema mimi binafsi ambacho nakihitaji kulingana na jinsi ninavyoelewa mimi, mtu hawezi kutoka nyumbani akafika moja kwa moja anapelekwa wapi? Mochwari, ingali hajafanyiwa nini? Uchunguzi wa aina yoyote. Sasa kama unapeleka mochwari mtu hajafanyiwa uchunguzi, kipi mtu atakapouliza swali kwamba kilichomuua marehemu ni kitu gani, watu watajibu vipi? Wakanambia hiyo ilikuwa mishali kama ishakuwa tayari saa kama saa 1 hivi. Nikaambiwa hivi tayari marehemu anatoka damu. Nikasema kwa mimi ninavyoelewa mimi binafsi, mtu anapotoka damu na mkasema amefariki, hapo sio sahihi. Kwa sababu moyo unapotema damu na mapafu yanapotanua, mishipa ya damu inapokea nini? Ile mishipa inapokea nini? Damu, na inapopokea damu ndio mwisho zinakuja kufanya nini? Kutoka kama hivi unavyoona. Wale majamaa wakaniuliza, kwa hiyo wewe unahitaji nini?
Hao ni watu wa mochwari Maweni.
Aha, unahitaji nini? Nikasema nachokihitaji mimi kwa muda huu, kwa sababu anatoka damu, nahitaji achukuliwe sampuli ya damu akafanyiwe nini? Vipimo, ila mtoto huyu asidungwe sindano ya aina yoyote ile ya kuhusiana kama na kausha damu au sijui kufanya nini, na asiwekwe kwenye friji.
Kwa wewe ulikuwa unadhani mtoto bado yuko hai,
Aha, kulingana na mazingira niliyohadisiwa. Umeona? Basi pale niliokuja nao wakawa kidogo wamesema a, kwa sisi kwa jinsi tulivyomuona, inawezekana ishafa nini. Nikasema mimi binafsi sijalizika, moyo wangu ufanye nini? Haujalizika na majibu mnayotoa nyie. Braza akanijibu akaniambia hivi, bwana mdogo, amna, turudi. Umeona?
ambaye ndo kaka yako, baba wa mtoto, alijithibitisha kwamba amefariki.
Aha. Yani kwa mtazamo wangu nilivyomuona mimi, nilivyomsoma saikolojia yake, yani wakati anaongea akili yake haikuwa sawa. Sijui unanielewa.
Sawa, lakini mochwari labda walimwangalia mtoto wakatoa kama wakathibitisha amekufa au hajafa.
Aha. Baada ya kuwa tumerudi tumefika hapa, nikapiga simu Maweni kwa yule mhusika aliyenipatia nini namba, akanambiaje? E bana, kwanza nilimuuliza vipi maendeleo ya hiyo sampuli ya damu, akanijibu kwamba mpaka dakika hii kilichomuua marehemu ni kifo cha kawaida. Umeona? Nikamwambia hivi, kwa taaluma yangu mimi hakuna majibu anaweza katoka kwamba marehemu kafa kwa kifo cha kawaida ingali hujaniambia ugonjwa uliomuua ni upi, shinikizo la damu, mpasuko wa moyo, aidha magonjwa mengine kama kifua kubana na nini na vitu kama hivyo. Akanambia hivi, kilichomuua marehemu ni kama nachokujibu. Sijui unanielewa, ni kifo cha nini? Cha kawaida. Sijui unanielewa. Mimi binafsi nikauliza gharama zilizotumika mpaka dakika hii kwa muda huu ni gharama za kiasi gani? Nikaambiwa kumdunga sindano 40,000, perfume 20,000, kitanda 10,000, kumweka kwenye friji akalala siku mbili 80. Sijui unanielewa. Nikamuita kakaangu pembeni, nikamuuliza bana kaka, samani mifumo vipi?
Akasema mdogo wangu, kulingana na mazingira, mimi pesa huwa napokea mwezi baada ya mwezi. Pesa nilipokea mwezi huu kuna 1 2 3, shemeji yako nimempatia shilingi kadhaa kwa ajili ya matumizi ya watoto hii na hii na hii na hii, na kuna pesa ambayo nilihitaji iwekwe pembeni, ambayo ikitokea emergency kama atakuwa sijapokea mshahara, ile pesa unaifanya nini itumike. Nikasema sawa. Nikawa baada hapo nikaingia mfukoni, nikafanya malipo na nini kila kitu nini pale Maweni na nini, gharama zangu mwenyewe binafsi, nikawa nimemaliza. Baada ya kuwa amemuingiza ndani, nikasema sasa kulingana na mazingira yaliyopo hapa kwa muda huu tuliofika, msiruhusu watu fanya nini kuingia ndani kuzunguka nini mwili, kwa sababu bado ni mapema sana. Wakasema sawa. Sasa binafsi yangu mimi mama yake nikamuita, tukakaa pale, unaona pale upokaa wale kina mama, nikamwambia samahani shemeji, mtoto kashikwa lini? Kanambia mtoto kashikwa Jumatatu mishale ya saa 8. Aliomba ruhusa kutoka wapi? Kutoka shuleni. Nikasema sawa. Baada ya kuja nyumbani, wewe kama mama ulichukua hatua gani baada ya kuambia mtoto anaumwa? Akanambia mimi alivyoniambia naumwa, aliniambia naumwa nini? Ptosis, yani madonda haya. Nikasema sawa. Baada ya hapo ulifanya nini? Akasema baada ya hapo kuna dawa fulani hivi nilienda kununua nikamtengenezea na nini? Na tangawizi. Nikasema sawa. Akawa amefanya nini? Ametumia. Nikasema okay. Kesho yake siku ambayo ni Ijumaa 4, maana hilo tukio lilikuwa ni la Jumatatu. Ijumaa 4 sasa alfajiri. Baba ni mtu wa mishemishe. Sawa? Yaani mtu wa kuingia na kutoka, na akifika nyumbani ni saa 3, akiondoka ni saa 11, saa 10. Sijui unanielewa hapo? Nikamuuliza sasa, siku ya Jumanne kuamkia Jumatano ulikuwa wapi? Wakati umempokea mtoto unajua ni mgonjwa, na wewe ndo 70% ya watoto wa kike, mambo mengi ya watoto huwa anajua nani? Mzazi wa kike, sio baba. Wewe ndo umempokea mgonjwa katoka shuleni, kafika mpaka hapa nyumbani, kakupa taarifa 1 2 3 kuhusiana na ugonjwa wake. Jumanne asubuhi ukaamka unakunja unaondoka, ukaacha mtoto ndani anaumwa. Sijui hapo unanielewa. Yule mtoto ulimwachia kwenye uangalizi wa nani? Alinijibu majibu mepesi. Kuna jirani nilimuelekeza dawa zilipo, ataenda kuchukua mpatie. Paracetamol. Paracetamol ndio ugonjwa uliokuwa na ugonjwa uliokuwa na umwa, ulikuwa unahitaji paracetamol. Sitakiwa mkamfanyie vipimo. Majibu mepesi. Hapa nilipo siko sawa, unanivuruga kwa naomba uniache niingie ndani. Sijui unanielewa. Nikasema kwa majibu hayo, kwa mimi binafsi naona siwezi kujaza nini jau kulingana na watu waliopo, nikatoa taharuki. Ila nitahitaji mazungumzo na wewe zaidi ili kujua ni kipi kilifanya nini kilichotokea kwa huyu mtoto.
Sasa sikia, sosi hapa iko hii moja, achana na hizo zote zilizotokea.
Moja. Aha.
Sikiliza sasa, kwa nini msimruhusu mama amuone mtoto wake?
Aha, mama hajakataliwa kumuona mtoto wake.
Hilo ndo swali, hilo ndo sababu.
Nini kilitokea?
Mama anasema
Au wanasema mtoto?
Ananiona ni sahihi. Mama hakukatazwa kumuona mtoto wake kwa sababu hii hapa.
sababu gani?
Mtoto kapita hapa. Sawa. Mpaka anaingia ndani. Mama yake kakaa wapi? Kwenye ukuta wa nyumba hapa. Yaani ukuta huu kakaa hapa. Wakati tunaingia, mama anamuona mtoto, tunaingia naye ndani mpaka tunamweka ndani. Kama angekuwa na nia kuja kumuona, kwa nini asingeamka akatufata akaenda kumuona mwanae?
Sawa, unasikia walioko nyuma yako majirani,
Sawa. Haina Iko hivi sister, haya ni maneno yanazungumzwa hapa.
walioko nyuma yako majirani pamoja na ndugu wanabishana na kauli yako.
Ni sahihi. Sawa.
Kwa nini?
Aha. Iko hivi. Hapa kila mmoja ana jinsi anavyozungumza, sawa, kulingana na kitu kilichofanya nini kilichotokea. Sijui unanielewa. Binafsi yangu mimi swala zima hili mpaka kufika hapa nimesimamia mimi, na hakuna mtu aliyepinga kumkataza kumuona nani. Hamna mtu aliyemkataza mtu kuja kumuona mwanae.
Yaani kifupi ni kwamba mimi ilikuwa Jumatatu. Jana nilivyofika hiyo siku, wakati nimepigiwa simu kwamba tayari, maana huyu ni mama yangu, aliyefariki ni mwanangu ambaye ni mtoto wa binamu yangu.
Baada ya kupata taarifa mimi nilikuja. Nilivyokuja nilimkuta amekaa pale akiwa analia.
Ni kweli waliwakataza kuingia ndani wala kumwaga?
Yaani ni ukweli usiopingika. Sisi asubuhi ya leo tulikuwa tuko watano, mimi na huyu mama yangu na hawa ndugu kama unaowaona. Tukaomba, tunaomba angalau hata dakika hizi mbili mbili tujiridhishe na sisi mwili, kwa sababu tangu mwili umefika humo ndani na hatujui kinachoendelea. Yaani hapa kuna kama sintofahamu. Tunataka basi tuingie angalau tujiridhishe, tuone mwili wa mwanetu. Baba wa mtoto alisimama akasema, yani nisione mbwa wa aina yote anagusa huu mlango. Yani msisubutu kama hamtaki na wachafua. Kukawa na taharuki, akawa anaongea kwa hasira kama anataka kutusambaza sisi wote. Tukasema hapana, tusiwe wakali wote, tuwe tupoe. Ila kiukweli amekataa kata kata, akasema mbwa yote atakayegusa huo mlango na fyeka mapanga. Na mama wa mtoto mpaka kuondoka alitishiwa maisha. Ukiuliza hata mdogo wa huyo marehemu anasema siku ile mama anaondoka, baba alimwambia hivi, tutagawana majengo, wewe uende, mimi niende jela, wewe uende mochwari. Na usiku wake alimuita yule binti akawa anamfokea sana, anamwambia hivi kwamba we mwanangu, wewe na mama yako ndo mnajua hela zangu nilipopeleka. Kwa hiyo sasa nachotaka ni hela zangu, sitaki maelezo mengine. Unaona, yule mama akaona kuliko ni uawe, bora nifanyeje, niondoke. Ndo akaenda kulala kwa shemeji mtu. Asubuhi anafika mtoto amekufa. Umesikia? Sasa kama ni wewe ungefanyaje?
Sawa, unadhani labda kitu gani ambacho kilifanya baba azuie ndugu pamoja na mama kuaga mwili wa marehemu?
Na sisi kwa kweli tunashindwa kuelewa kwa nini amekataa, au anajua kwamba kuna kitu hapa katikati. Yani mpaka sisi wenyewe tunachanganyikiwa, tunajiuliza kwamba kuna kitu gani kimechofanyika hapa katikati mpaka anakataa tusiage mwili au tusiangalie mwili. Kuna nini? Na kinachotushtua tena, kwa nini mwili unaendelea kutoa damu? Sababu ni nini? Kwa nini mwili unaendelea kutoa damu? Alipigwa? Hatujui. Alinyongwa? Hatujui. Alipigwa kitu chenye ncha kali? Hatujui. Kwa hiyo kuna sintofahamu. Ndio maana tunakataliwa kuaga mwili wala kuangalia, maana ilikuwa ni yeye na mama yake basi na watoto wake wa kiume ndio walikuwa wanahusika pale kwenye mwili. Hata kuosha wamehusika hao hao, mpaka tukabaki tunashangaa. Kwa hiyo mtoto wa kike anaoshwa na baba, anaoshwa na ndugu zake. Kwa hiyo ndio maana kuna sintofahamu hapa, mpaka tunashindwa kuelewa kwamba hivi huo mwili ulikuwemo ule mwili au ameweka kimtimti tu akaenda kuzika. Kwa nini wasifungue tukaangalia?